Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaingia kwenye kitu kinachoitwa toba. Kwa wale waliokuja juzi kwenye maombi ya toba, tuliongea mambo mengi ambayo Roho wa Mungu alitupatia. Na leo tutakuwa na kama dakika 45 za toba. Tunapoongelea toba, tunaongelea maana ya kuitwa Mkristo. Tunapoongelea toba, tunaongelea maana ya wewe kudumisha mahusiano mema na Mungu. Tunapoongelea toba, tunaongelea hekalu la Mungu ambalo ni wewe, jinsi ambavyo linaweza likawa safi, Mungu akamruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Toba inaleta imani ya ndani na kumwondoa mtu katika vifungo na laana zitokanazo na dhambi. Tunapofanya toba, inaleta imani ya ndani, mahusiano ya kiroho ya ndani, ambayo mahusiano hayo yanakusaidia wewe uliyekuwa umetenda dhambi, mimi niliyekuwa nimetenda dhambi, kunyenyekea, kukubali, kuomba msamaha mbele za Mungu ili kudumisha mahusiano na Mungu na madhabahu ya Mungu, ili sasa vile ambavyo vilikuwa vinazuiliwa na dhambi, ambavyo pengine Mungu alikuwa ameviachilia vije kwako, vije kwangu, vije kwa uzao wako, vije kazini kwako, vije kwenye ajira, vije kwenye elimu yako, vilikuwa vinazuiliwa. Lakini unaponyenyekea na kutubu, lango ambalo Mungu alikuwa anapitisha hiyo vitu linafunguka, vinaanza vyote kuja kwako, alafu vinatengeneza kitu ambacho kinaitwa muujiza kwenye maisha yako. Kanisa la sasa tunaomba zaidi miujiza kuliko kuingia zaidi kwenye toba. Kanisa la sasa tunahubiri zaidi mafanikio kuliko kuhubiri zaidi utakatifu ambao ndio unaodumisha mafanikio ya mwanadamu. Kanisa la sasa tuna maneno ya kutia moyo kuliko kumwambia mtu aingie kwenye toba apate neno, badala ya kutiwa moyo awekewe nguvu na Mungu Jehova aliye hai, ayatende yale anayotakiwa kupaswa kutenda. Ndio maana ukiangalia katika uwanda mpana utaona sasa hivi kanisa linataka kubaki sehemu ya kutia mtu moyo, hata yule ambaye hastahili kupata kitu, kwa sababu ana vifungo ambavyo hata ukimtia moyo haviwezi vikaondoka, na lile analoliomba haliwezi likatimia, kwa sababu yuko ndani ya dhambi. Na kuna vitu kama uko ndani ya dhambi haviwezi vikafanyika kwenye maisha yako. Na kuna miujiza Mungu hawezi kutenda kwa mtu kama yuko ndani ya dhambi. Ndio maana anayekuombea hatendi miujiza kwako, ila anapoomba lazima ahitaji mahusiano yako wewe na Mungu, ndipo sasa muujiza utendeke kwenye maisha yako. Kuna tofauti ya muujiza unaoombewa hapa madhabahuni na muujiza unaokwenda kutendeka nyumbani kwako baada ya kutoka madhabahuni. Hapo unaweza pepo akajirusha sana, akaongea mengi sana, lakini bado akakusubiri nyumbani akakuvaa tena, na sasa ndo akakuvuruga zaidi. Ndio maana wengi wanaoingiwa na pepo madhabahuni, baada ya kutoka madhabahuni maisha yanazidi kuwa magumu zaidi. Kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu imekuvaa ni ya muda mfupi, lakini wewe hauna muunganiko wenye neema ya kufanya ile nguvu iendelee kukaa ndani mwako. Ile nguvu nyingine mbaya ya kuzimu iliyokuwa imekuloga, iliyokuwa imekulaani, isiingie tena na kurejea kwako. Maana yake nini? Usipokuwa ndani ya toba, naomba uandike hili jambo. Usipokuwa ndani ya toba unapata miujiza ya muda mfupi isiyodumu. Usipokuwa ndani ya toba unapata miujiza ya muda mfupi sana. Na usipokuwa ndani ya toba unaishi kwa matumaini yasiyotimia.
Usipokuwa ndani ya toba, unaishi kwa matumaini ambayo unakuwa unaona kama viashiria vya baraka zinakuja, lakini zile baraka zinashindwa kutimia. Kwa tunapoongelea maombi, maombi lazima yaambatane na toba. Tunapoongelea Ukristo, Ukristo ni toba. Ndio maana Yesu alipokuja, kabla hajaanza kufanya kitu chochote, kabla Yesu hajaanza kufanya kitu chochote, ukienda katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 4, Mathayo sura ile ya 4, Yesu alipomaliza kushindana na shetani, mstari ule wa 17, Biblia inasema tokea wakati huo, wakati gani? Baada ya Yesu kushindana na shetani, alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutubu maana yake ni toba kwa wale wanaomwamini Kristo, kwa wale wanaohitaji wapate mabadiliko kwenye maisha, waione neema ya Mungu ikidumu kwenye maisha yao, wapate matokeo leo na yale matokeo yaendelee kuwepo kwenye maisha yao. Usipokuwa ndani ya toba, unaishi temporary blessings, unaishi na baraka za muda mfupi. Mihangaiko au struggles na vifungo vitokanavyo na dhambi huweza kuondolewa na kukomeshwa na toba ya kweli inayofanywa na mtu binafsi. Unaweza ukawa una vifungo vya aina mbalimbali, unaweza ukawa una vifungo vya kifamilia, una vifungo vya elimu kwa watoto, una vifungo vya ndoa, una vifungo vya madeni, una vifungo vya kufanya vitu vinaishia njiani. Unaweza ukaombewa sana, ukadabiriwa sana, lakini kama hauko kwenye mahusiano mazuri na Mungu ya wewe mwenyewe binafsi, kumnyenyekea Mungu, kumrejea Mungu, ukapiga magoti, ukaingia kwenye toba ya kweli, ukabatizwa kwa maji mengi, Roho wa Mungu akaingia ndani mwako, unaweza ukabadilisha makanisa zaidi ya 1000 kwa mwaka na usiyaone matokeo kwenye maisha yako. Ukiwa ndani ya toba, ukadumisha mahusiano yako na Mungu, ukadumu kwenye madhabahu moja, utaona mabadiliko yanayokwenda kutokea kwenye maisha yako. Baraka za Mungu hazipatikani kwa kubadilisha watumishi wa Mungu, zinapatikana kutokana na mahusiano yako wewe na Mungu. Bila mahusiano na Mungu, mtumishi wa Mungu hakupi mahusiano wewe na Mungu, ila maamuzi yako ya kuingia kwenye toba ndiyo yanayokupatia mahusiano yako wewe na Mungu. Yule sasa anakuwa ni mwakilishi wako mbele za Mungu kwa ajili ya yeye kusema na wewe kwa niaba yako mbele za Mungu, ili Mungu atende kile ambacho kama ungesema wewe kwa nguvu ndogo ulio nayo, maana yake upako, Mungu angechelewa kufanya na pengine Mungu asingekujibu. Sasa ndipo Mungu anakujibu kupitia kwenye yale ambayo yule mtumishi anasema mbele za Mungu. Upako maana yake nini? Upako maana yake ni nguvu ya ushawishi ambayo Mungu anaweka ndani ya mtumishi wake kwa ajili ya kusema naye na Mungu akamkubalia jambo. Upako ni nini? Upako maana yake ni ushawishi wa kiroho, ni nguvu ya kiroho ya ushawishi ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtumishi wake kwa ajili ya huyo mtumishi kusema na Mungu kwa niaba ya watu wa Mungu, na Mungu apitishe majibu kupitia kwa huyo mtumishi, yale majibu yaende kwa wale watu. Hata kama mimi nina upako kiasi gani, mahusiano yako na Mungu ndiyo yanafanya upako nilionao mimi utende kazi kwenye maisha yako.
Amen.
Sio wewe kuwa mshirika wa mahali hapa.
Amen.
Na wala sio wewe kuwa mshirika wa kwenye kanisa fulani kubwa sana. Umaarufu wa mtumishi wa Mungu haukusaidii wewe kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, bali mahusiano yako na Mungu yanatengenezwa na vile wewe unavyoamua kutengeneza toba iliyo njema mbele za Mungu.
Amen.
Toba ndiyo fundisho kubwa namba 1 alilotabiri Yesu akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana naye alipokuja akasema, Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo unaweza ukaona Yohana alikuja kuandaa mazingira ya Yesu, akasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na Yesu alipokuja bado akasisitiza kile kile alichokisema Yohana, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana yake nini? Hawakuanza kutenda miujiza kwanza, ila walianza na kuambia watu tubuni kwanza.
Amen.
Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo unaona Yesu alipoanza kuambia watu tubuni, alafu ukienda pale kwenye Mathayo sura ya 4, Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25, pale sasa ndipo alipoanza kutenda miujiza. Soma mahali hapo. Amina.
Naye alipokuwa akizunguka katika Galilaya yote,
Ndio,
akifundisha katika masinagogi yao,
akifundisha katika masinagogi yao
na kuhubiri habari njema ya ufalme, ya ufalme, na kuponya ugonjwa na udhaifu
na kuhubiri habari njema ya ufalme. Ndipo sasa akaanza kuponya magonjwa na kuwaondolea watu udhaifu. Kwanza aliwaambia watubu dhambi zao.
wa kila.
Naomba uketi.
Amen.
Kwa hiyo Yesu hakuanza kutenda miujiza kwa watu waliokuwa ndani ya dhambi. Alianza kwanza kuwatangazia toba. Baada ya toba sasa ndo akaanza kufanya kazi za miujiza. Kumbe miujiza mizuri inatendeka kwa mtu ambaye yuko na mahusiano mazuri na Mungu. Miujiza inayodumu inatendeka kwa mtu ambaye yuko na mahusiano mazuri na Mungu. Tofautisha miujiza ya kutamkiwa, pokea gari, nimeonyeshwa wewe mwakani utakuwa umejenga nyumba. Huo ni unabii. Kama una mahusiano na Mungu ya kufanya sasa nguvu za Mungu zije kwako kulitimiza lile lililotamkwa madhabahuni, wewe utakuwa ni mtu wa kuklemu maandiko na kupokea maagano ya madhabahuni, lakini kwako hayatafanya kazi. Baada ya hapa madhabahuni, ili kinachotamkwa hapa madhabahuni kitendeke kwako, inabaki ni mahusiano yako binafsi na Mungu, sio mahusiano ya mtumishi wa Mungu na Mungu. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Mathayo 4 mstari wa 17, Biblia inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni unakuja. Hapo tayari kazi imeanza. Hakuanza na miujiza. Unayeandika andika. Kabla ya miujiza ni toba kwanza. Kabla ya miujiza kinachoanza ni toba. Namba 2, toba ina nguvu kuliko miujiza. Repentance is more powerful than miracles. Where there is repentance, there is more miracles. Palipo na toba pana miujiza mingi kuliko palipo na miujiza mingi afu hapana toba. Hiyo ni miujiza ya kelele, hiyo miujiza haiwezi kudumu. Lazima kwanza tukubali kurejea katika utakatifu, tukubali kusema sasa haya niliyoyatenda yamefika mwisho, hivyo naomba nirudi mbele za Mungu. Ndio maana toba ni maamuzi ya mtu mmoja na akili yake. Toba unaamua wewe mwenyewe kufanya au usifanye. Lakini neno la Mungu hapa linahubiriwa kwenu nyote, na baraka zinahubiriwa kwenu nyote, zinatamkwa kwenu nyote. Lakini kwa nini kuna baraka zinatamkwa, mwingine anabarikiwa, mwingine habarikiwi? Mahusiano ya mtu mmoja mmoja na Mungu yanaanza kufanya kazi. Fundisho kubwa la msingi wa imani ya Kikristo lililobeba thamani ya Ukristo hapa duniani na mbinguni ni toba. The most valuable preaching, which is very powerful and is carrying the Christian doctrine, is repentance. Fundisho kubwa ambalo linabeba thamani, fundisho kubwa linalobeba thamani ya Ukristo sio miujiza, ni toba. Hauingii kaburini na miujiza, unaingia kaburini na mahusiano yako na Mungu.
Miujiza haitangulii kabla ya mahusiano na Mungu, yanatangulia mahusiano ya mtu na Mungu, alafu yale mahusiano ndio yanatengeneza miujiza. Kwa hiyo ukiona hii Biblia, ili Biblia hii iweze kufanya kazi, inahitaji kwanza usafi wa moyo, inahitaji kwanza unyenyekevu, inahitaji kwanza uwezo wako wa kumrudia Mungu pale unapokuwa umekosea. Ndio maana toba hailazimishwi. Toba hailazimishwi. Naomba unayeandika uandike hilo jambo. Toba hailazimishwi. Hata Yesu hakuwalazimisha watu kutubu, ila tu alisema kwamba toba ni njia ya uzima wa milele. Yeyote anayetubu kwa haki na kweli atauona ufalme wa mbinguni na ataishi maisha mema hapa duniani. Hakuwalazimisha watu kutubu, hakuwachapa viboko wala ambao hawakutubu. Ndio maana katika nchi zetu hizi maskini ambazo watu wamejaa shida, kufundisha neno toba makanisani limekuwa ni gumu sana. Unaweza ukazunguka mitandaoni siku nzima usikutane na mahubiri yanayohusiana na toba, ila ukakutana na mahubiri fungua ukoo, maombi ya urejesho, maombi ya kuinuliwa, maombi ya Mfalme Daudi, ibada ya kuvuka. Lakini kukutana na mafundisho ya ibada ya toba imekuwa ni nadra. Lakini madhabahu yoyote ambaye inataka kutengeneza Wakristo wanaofanikiwa hapa duniani na mbinguni, lazima kwanza isimame na toba. Bila kujali washirika wataondoka au hawaondoki. Lakini cha kwanza lazima mtoto uliye naye madhabahuni umuongoze toba. Baada ya toba umfanyie ubatizo wa maji mengi. Baada ya ubatizo wa maji mengi aingie kwenye mafundisho ya kumjua Mungu. Ukishafundishwa ukamjua Mungu, utajua kuomba, utajua kujiombea, utajua kukataa mambo mabaya yasiharibu maisha yako, utajua kuvunja vifungo vingine peke yako, utajua kuomba ukiwa nyumbani kwako, utajua kuomba ukiwa kanisani. Huwezi ukamtegemea mtumishi wa Mungu hata siku moja. Isipokuwa mtumishi wa Mungu anakuwa ni daraja la kukuongoza wewe uweze kufanya hiki kwa wakati huu, fanya hiki kwa wakati huu, hacha hiki. Wakati huu Mungu anasema twende na hiki. Ndio maana mtumishi wa Mungu si chanzo cha utajiri wa maisha yako, ila mahusiano yako na Mungu ni chanzo cha utajiri wa maisha yako. Kuna watu wameenda Nigeria kwa babangu TB Joshua, hawakurudi na chochote. Huwezi ukaenda kwa mtumishi kwa sababu tu kwamba umeenda kwa mtumishi mkubwa afu unajua mahusiano yako na Mungu yako sawa. Hata kwangu hapo ukija unanisikia redioni, kwanza kama haujaweza kuingia katika toba, unaweza ukaja hapo ukapata unabii na ule unabii usikusaidie chochote. Ukabaki tu kujua kwamba ni kweli hiki, ni kweli hiki, ni kweli. Lakini je, baada ya kujua hicho, mahusiano yako na Mungu yakoje? Ndio maana sisi manabii unaweza ukapokea watu 10,000 kwa mwaka, wakabarikiwa watu 6 tu ambao watatunza ule unabii ambao uliwapa pale madhabahu. Unaweza ukapokea watu 1,000, katika wale 1,000 watu 30 tu ndio Mungu akawatendea miujiza mpaka wakafa nayo. Wengine wote walipata taarifa kama wanavyosikia taarifa ya habari kwenye redio, kwa sababu hawakujua siri ya ile taarifa kuweza kufanya kazi mpaka ikamilike kwenye maisha yao. Kwa hiyo kuja kwako mbele yangu au unavyonisikiliza redioni na mimi kukupa unabii ambao ni wa kweli, na wewe ukasema kwamba huo unabii ni wa kweli, huo unabii hauanzi kufanya kazi pasipo mahusiano yako na Mungu kwanza kuanza kuwa sawa sawa. Na kama ulikubali hilo, unaweza ukahamia kanisa lingine pia. Na ukifika kule nako utasali, utaona bado mambo yako vile vile. Hapa napo nilitabiriwa mimi ni mtu mkubwa, mimi sijui nenda, lakini miaka inazidi kwenda, hakuna linalotimia. Kwa sababu gani? Tofautisha unabii na baada ya unabii, ili unabii utimie ni mahusiano yako wewe uliyepewa unabii na Mungu. Ndio maana hapa sasa hivi tumeanzisha hili sasa ndo kanisa kubwa. Hili sasa ndo kanisa kubwa.
Ambalo sasa toba inaongelewa, watu wanafundishwa neno la Mungu, watu wanatubu, watu wanabatizwa, watu wanafundishwa jinsi ya kuukulia wokovu, watu sasa wanakwenda kubarikiwa. Hata ukiwa nyumbani kwako unajua ninaye Mungu yumo ndani mwangu. Na watakaobaki kwenye huu msingi ni wachache. Kwa sababu gani? Wengi wanataka amekuja leo mwezi wa 11 awe tayari amenunua gari. Mungu hana ujinga wa namna hiyo. Mungu si bwege. Mungu si bwege. Usione wakati mwingine unapewa unabii, Mungu ananionyesha kwamba kuna kitu kikubwa sana mbele yako, afu nawe ukainua mkono. Ndiyo mtumishi wa Mungu, nilishaambiwa na watumishi wengi. Mbona ulishaambiwa na watumishi wengi hakitimii? Maana yake nini? Baada ya unabii unaokuwa unapewa, ambao umekuwa unapewa, kuna kitu ambacho sasa kinazuia, yani kimeweka mstari baina ya lile linalotakiwa kuwa kwako na mahusiano na nguvu iliyomo ndani mwako. Unaweza ukamdanganya mtumishi wa Mungu, huwezi ukamdanganya Mungu. Unaweza ukamwacha mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu, ukahamia kanisa lingine, lakini hata Mungu ukakuacha, ukimwacha Mungu yeye anakuona, yeye ndo ameshikilia uhai wako, na yeye anakuona masaa 24, hata muda wewe umelala usingizi, yeye anakutazama. Ndio maana siku hizi ukihubiri madhabahuni toba, kuna watu wengine wanaona aibu. Hivi na mimi niende kweli? Watu wajue na mimi niko kwenye toba. Ndugu yangu, hao wote wamekutana nao hapa madhabahuni, kila mtu amekuja na la kwake. Ukiona mahala pamehubiriwa toba na watu wanaongozwa toba, wewe kimbia, jifanye kama mjinga, sababu yale ni maisha yako. Wote hao hakuna unayekwenda naye nyumbani kwako. Kila mtu baadaye hapo getini, mwingine anaenda kusini, mashariki, magharibi. Stendi nako mkifika kila mtu na gari lake. Nyumbani nako mkifika kila mtu na gari lake. Nyumba unayokwenda kila mtu ana aina ya ufunguo kutokana na thamani ya nyumba yake. Chumbani nako kila mtu kitanda chake kimeelekea tofauti. Kuna wengine hapa hamjatandika, kuna wengine mmetandika. Kuna wengine hapa mmekula ubwabwa wa kiporo, kuna wengine hamjala kabisa. Hao nao waona hapa wasikutie hofu. Hivi na mimi nilivyovaa hivi watu wajue kwamba na mimi nimeenda kwenye toba. Wewe, dhambi zipo za aina nyingi. Maana dunia imekariri dhambi kubwa ni uzinzi. Sio kweli? Dhambi zipo nyingi. Hata fungu la 10 tu ambalo huo utoi ni dhambi. Unahitaji toba. Watoto wako wanaweza wakawa wanatenda mambo mabaya, ni dhambi. Wewe unahitaji kuomba toba kwa ajili yako na kwa ajili yao. Ndio maana ukiangalia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12, Ayubu alikuwa anaomba toba kwa ajili ya watoto wake. Alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Nani alikuwa anatenda dhambi? Ayubu alikuwa atendi dhambi ya aina yoyote, alikuwa ni mkamilifu mbele za Mungu, lakini alikuwa anaingia toba kwa ajili ya watoto wake. Na Ayubu alipata mateso mpaka ya magonjwa kwa ajili ya watoto wake. Ayubu alipoteza mali zote kwa ajili ya watoto wake. Unajua wewe nini ambacho kinafanya unaendelea na maisha hayo? Inawezekana kinachofanya unaendelea na maisha hayo ni makosa ya babu zako, ni makosa ya bibi zako, ni makosa ya wewe mwenyewe, ni makosa ya usigelo au usiboi wako nyumbani kwako. Lakini unapoingia kwenye toba, mara nyingi unajikumbuka wewe tu, unasahau. Je, ulishawahi kutoa sadaka ya toba ya ukoo? Ulishawahi kutoa sadaka ya toba ya wazazi wako? Ulishawahi kutoa sadaka ya toba ya watoto wako? Ulishawahi kuingia kwenye mfungo wa toba kwa ajili ya maeneo ulikozaliwa, ardhi unayoishi? Unajua aliyekuuzia kiwanja cha mahala ulipo au mahala ulipopanga ile nyumba, unajuaje kama alijenga baada ya kuua mtu? Ulishawahi kuingia kwenye toba ya ile ardhi uliyopo mahala pale? Umeuziwa kiwanja, umejenga nyumba nzuri. Unajuaje mwenye kiwanja kaenda kushinda kesi mahakamani baada ya kutoa rushwa, kamnyang'anya mwenye haki, mwenye haki analia, wewe unalala pale. Kumbe kila unapolala pale malaika wanajua hapa hakuna yeyote atakayebarikiwa. Ulishawahi kuingia kwenye toba ya namna hii? Tunapoongelea dhambi, dhambi ipo kwenye uwanja mpana. Ndio maana watu hawataki dhambi ihubiriwe, kwa sababu mwingine anadhani kwamba dhambi inapohubiriwa unaongelewa wewe. Dhambi inapohubiriwa unaongelewa ulimwengu. Tunaposema dhambi inapohubiriwa inaongelewa ulimwengu, inaongelewa waliopita, waliopo na wajao. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kuna mtu ananielewa aseme amina. Waebrania 6 mstari wa kwanza Biblia inasema, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuifikirie.
Kwa hiyo mafundisho ya kwanza ya Kristo ilikuwa ni toba, sio miujiza. Miujiza inakuja baada ya watu kuwa na neema ya Mungu. Miujiza inakuja baada ya ukuu wa Mungu kukaa ndani yako. Miujiza ije ikukute sasa Mungu yuko ndani yako, anaweza hata kukilinda kile ambacho amekubariki. Unajuaje vyote ambavyo umekuwa ukipata vinaharibika? Umekuwa ukifanya biashara zinaishia njiani. Pengine kuna mambo kama si wewe uliharibu, kuna watu waliharibu. Kwa nini usiambatane na Ayubu 42 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 13? Ayubu alinyenyekea akaenda kwenye toba, Mungu akambariki maradufu. Hata wewe unapokwenda kwenye toba, kuna uwezekano mkubwa Mungu akakubariki maradufu. Epuka sana mahubiri ya pokea nyumba, pokea gari, pokea kiwanja. Hayana matokeo makubwa. Kuna mahubiri katika filosofi ya Kikristo unawatia moyo waliokuja wameumia. Alafu kuna mahubiri yanawajenga waliokuja. Alafu kuna mahubiri yanainua mioyo yao. Alafu kuna mahubiri yanawafufua wanakuwa ndani ya Kristo. Unapofufuliwa na kuwa ndani ya Kristo, maana yake ni kwamba umeingia ndani ya toba. Sasa ukishaingia ndani ya toba, lolote linalotamkwa ndani ya madhabahu na juu ya madhabahu ni haki yako kulipokea na likaenda kutenda kazi kwenye maisha yako. Kuna mtu amenielewa? Sema amina. Namba 5, baada ya Yesu kutangaza toba ndipo alianza kutenda miujiza. Naona Mathayo 4 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25, Biblia inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu na kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika sehemu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo, wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Lakini alianzia wapi Yesu? Hakuanzia kwenye miujiza, alianza na Mathayo 4 mstari wa 7 ambao alisema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa leo wewe una kifafa cha namna gani? Inawezekana una kifafa cha uchumi, inawezekana una kifafa cha ndoa, inawezekana una kifafa cha ajira, inawezekana una kifafa cha uchumba. Haya yote hayawezi mengine yakatimia bila kwanza mahusiano yako na Mungu kuweza kurejea. Somo la toba linakosaga shamla shamla na watu wanalala. Msitue jirani yako mwambie umelala au uko kuzimu. Msitue kabisa, mwambie umelala au uko kuzimu. Maana shetani akikukamata wakati wa neema yako ambayo ndio imesababisha matatizo yako inapohubiriwa, shetani yule yule anakuondolea ufahamu ili uendelee kuwa katika vifungo vyake. Na kuombea wewe leo uwe imara kwa jina la Yesu. Naomba uandike hili jambo. Toba ni silaha namba 1 ya kumshinda shetani. Repentance is the first weapon to defeat the devil. Hakuna silaha yoyote duniani ambayo walio katika ufalme wa Kristo wanaweza kuitumia. Namba 1 ni toba, ndiyo ambayo inakupa nguvu ya wewe sasa kuwa na muunganiko, mawasiliano pamoja na ushirika na Kristo wa kutamka lolote likatokea katika ufalme wa mbinguni. Cha kwanza ni toba. Vinginevyo bila toba wewe unapiga kelele. Bila toba unapiga kelele. Naomba uandike hiyo sentence. Bila toba maombi yako ni kelele. Kwa sababu utakuwa unapingana na Mathayo 4 mstari wa 17. Andika kabisa, bila toba maombi yako ni kelele, kwa sababu utakuwa unapingana na agizo namba 1 la Yesu ambalo linapatikana kwenye Mathayo 4 mstari wa 17. Uwezo ukaenda kwenye Mathayo 4:23 mpaka 25 ambapo Yesu alianza kutenda miujiza. Miujiza haiji bila kwanza mahusiano ya anayehitaji miujiza na Yesu yakoje. Ndio maana mimi chakula changu kikubwa katika utumishi wangu ni kuomba toba mbele za Mungu. That is my first food.
Mstari wa 25 Biblia inasema, kwa nini watu wengi walikwenda kwa Yesu na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordan. Ndani ya madhabahu hii tumeanza kufundisha toba, tunaenda kuishi katika toba. Mtaona Mungu anachokwenda kufanya mahali hapa. Sehemu palipo na toba pana mvuto bila hata kutangazwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Andika hiyo sentence. Sehemu palipo na toba pana mvuto wa nguvu za Mungu bila hata matangazo. Hata biashara ya mtu anayemlilia Mungu ina mvuto yenyewe, haihitaji dawa za kienyeji. Biashara ya mtu aliye na mahusiano na Mungu ina mvuto yenyewe. Unapandishwa cheo kazini bila hata kujipendekeza kwa bosi wako. Ndio maana kuna kazi maofisini watu wanaangalia, yule ni mpenda rushwa, hii kazi tumpe huyu fulani, au huyu ataifanya, ataleta majibu mazuri. Wanaangalia mahusiano yako na Mungu yakoje. Niliwahi kufanya kazi katika taasisi fulani, nilikuwa bado nadhani nina muda kama wa miezi mitatu. Ikatokea kazi ambayo ilitakiwa watu kwenda kufanya uchunguzi nje ya nchi. Kila aliyekuwa anakwenda kwenye ile kazi alikuwa analipwa milioni 74. Akirudi tena analipwa milioni 74 nyingine. Sasa ni kazi ambayo ilikuwa inaweza kukupa rushwa hata ya bilioni 1 ukitaka unapewa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sasa ikaja wamteue nani na nani waingie kwenye ile timu. Nataka nikwambie pale ofisini, wa kwanza aliteuliwa mtu ambaye alikuwa ni Muislamu. Wa pili aliteuliwa mama ambaye ofisi yote walikuwa wanamnyima kazi, kwamba yeye kila kitu Yesu, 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 Yesu. Alikuwa ni mlokole. Na mpaka leo sitaki kusema uongo. Yule mama Ijumaa nilikuwa natoka huko nikamuona anakwenda kanisani kusali. Nalifahamu mpaka kanisa analosali. Ni mama mlokole kindakindaki. Alafu alikuwa na bahati mbaya yule mama. Ni mama aliyeumbwa. Wakati ule mimi naingia kazini alikuwa binti. Ameumbwa dada mweupe, dada wa kirangi. Akiongea unadhani kama vile anabembelezwa na malaika. Lakini wanaume walikuwa wakienda kwake, ukimtajia neno linalohusiana na mapenzi wala hakufukuzi. Anakwambia nimekubali, mimi nakupenda sana, kwa maana hata Yesu wangu aliye ndani yangu anakupenda, niko tayari kuwa na wewe. Ukimuita mwende kula chakula, anakwambia nimekubali. Ila mkifika pale, unavyokuwa unapachika neno na yeye anakupachikia neno la Mungu. Unapachika neno na yeye anakupachikia neno la Mungu. Hakuwahi kuwa na ugomvi na mwanaume aliyemtongoza. Sijui usinisumbue. Yeye njoo utakavyokuja, yeye atakupokea hivyo hivyo. Sijui unanielewa vizuri? Wadada mliookoka, kaka asikutongoza ukamwambia niondokee hapa, mpokee vile vile alivyokuja, alafu mpe neno la Mungu. Nenda naye taratibu, nenda naye taratibu. Akikuita usimkatalie, pokea, hiyo ni baraka. Kunawezekana wewe ndiye Mungu amekutuma akaokoke kupitia kwako wewe. Na inawezekana akawa amelewa lakini ndiye mume wako. Wokovu wako Mungu amekuweka ndani ya wokovu ili yeye akaokoke. Usikatae kuongea na mtu kwa sababu ni mlevi au unajua tabia zake ni mbaya, kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo watu watakushangaa. Acha wakushangae, lakini mwache Mungu aliye ndani yako aongee na yule mtu ambaye anatenda maovu. Watatu aliteuliwa kaka wa kiume, alikuwa ni Mkristo. Wanne aliteuliwa mzee mmoja ambaye huyo ofisi nzima wanamuita mlokole. Kaenda Muislamu mmoja na Wakristo wangapi? Watatu. Kwa sababu gani? Kazi ile ilikuwa haihitaji mtu ambaye imani yake inaweza ikatetereka. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiwa ndani ya wokovu unaweza ukakosa vingi, lakini siku Mungu akikupa anafidia yale magepu yote.
Ile kazi watu walienda kuonga, lakini kazi ilikuwa inahitaji mtu mwaminifu, mtu mwadilifu. Sasa hapo ukiangalia wengi kwa nini walimfuata Yesu? Hawakumfuata tu Yesu kwa sababu ya miujiza. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya kwamba walikuwa wakifika pale wanakaa, wanafundishwa. Wanafundishwa nini? Wanafundishwa kumjua Kristo, wanafundishwa misingi, hiki ufanye, hiki usifanye. Na walidumu ndani ya kanisa. Na Biblia inasema wakaongezeka pia katika baraka. Watu wa leo wakifika kanisani hawataki mafundisho ya Kristo, hawataki mafundisho ya usafi wa moyo, wanataka kila siku pokea gari. Nasema waliokuwa wanaangamia kwa jina la Yesu, wanaangamia, alafu unaenda unaangamia wewe. Ndio maana watu mnalogwa kila siku. Hizi ni kelele za hapa madhabahuni. Mimi nikimaliza, je, akija kwenye bati lako anaweza kuchomwa? Akija nyumbani kwako anakuona ni maji au anaona ni moto au anafika sasa ndo anakuchezea kabisa. Anakuchezea kabisa. Kuna watu wakikaa madhabahuni, kwa mfano hapa unaenda madhabahuni, ukitoka madhabahuni, ukienda nyumbani unaamka Jumatatu, jana tulikuwa na ibada ndefu. Ibada haikuleta shida kwako, baada ya kurudi nyumbani wamekukong'ori. Kwa sababu gani? Ibada ulienda kwenye sherehe, haukuenda kurudi na nguvu ya Mungu. Kuna watu wanakwenda kwenye ibada kurudi kwenye sherehe, yani wanaenda kama wanaenda kwenye sherehe, hawaendi kutafuta uso wa Mungu, hawaendi kuambatana na Mungu, hawaendi kutafuta njia ya Mungu. Anakwenda kutafuta kununua gari, anakwenda apate ajira. Hivyo vitu haviji kwa miujiza ya namna hiyo, vinakuja Mungu akutendee miujiza, anahitaji akuone kuna kitu ndani yako. Imani ya mtu anayemtafuta Mungu inakuwa kama vile neno la Mungu linavyozidi kuongezeka ndani yake na mahusiano yake na Mungu yanavyozidi kuongezeka. Mahusiano ya kwanza na Mungu yanatengenezwa na toba, sio wingi wa kufanya ibada. Namba 6, hivyo fundisho kubwa linalobeba Ukristo na misingi yake iliyo imara ni fundisho la toba ambalo ndilo linalobeba neema zingine zote. Kwa ndani ya Ukristo neema zingine zote, ndani ya Ukristo neema zingine zote zinabebwa na kitu kinachoitwa toba. Karama zote zinabebwa na kitu kinachoitwa toba. Utajiri unabebwa na kitu kinachoitwa toba. Upako unabebwa na kitu kinachoitwa toba. Na hili Roho Mtakatifu akae ndani yako aweze kutendea miujiza na kudhihirisha nguvu ya Mungu kwamba imo ndani mwako. Lazima hekalu hili la Mungu liwe katika toba, liwe na usafi. Kuna mtu ananisikiliza aseme amina. Kwa hiyo msingi namba 1 ambao unabeba misingi mingine katika dini ya Kikristo ni toba. Baada ya toba ndo mambo mengine yote yaendelee. Toba kwa mfano rais, ni kama vile rais amemchagua mtu kuwa waziri. Kitu cha kwanza ni nini ili awe waziri? Rais amemchagua mtu awe waziri, amemchagua mtu kuwa mkuu wa mkoa. Kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa, kwanza angalia, rais akikuchagua unatangazwa. Unaweza ukaamua kufanya sherehe nyumbani kwako. Asante Mungu amenikumbuka sana ise. Bwana ndio hivyo bwana. Utapokea simu nyingi sana. Utapongezwa. Lakini je, nataka niwaulize, ni nini kinachoweza kufanya mamlaka au kile cheo kwa yule mtu kianze kufanya kazi?
Kiapo.
Ni nini?
Kiapo.
Kiapo maana yake katika ufalme wa Mungu ni toba.
Amen.
Unapoapa maana yake ni kwamba umekubaliana na sheria, kanuni, taratibu, misingi na miongozo ya yule aliyekuteua, ukatekeleze majukumu sawa sawa na kusudio lililofanya yeye akakuteua.
Amina.
Halikadhalika unapoingia ndani ya Ukristo, katiba namba 1 ya Ukristo ambayo imebeba misingi na miongozo, taratibu na kanuni Ni Biblia. Biblia sio tu ili mradi umesoma ukakariri andiko. Cha kwanza lazima uwape. Unaapa kwenye nini? Unaapa kiapo namba moja cha wewe kuwa Mkristo ni toba. Ndio maana hata waziri anaweza akatenguliwa muda wowote na akarudishwa muda wowote. Tuliwahi kumuona hapa Mheshimiwa Chalamila, alikuwa mkuu wa mkoa mahala fulani, aliondolewa kwenye ukuu wa mkoa, si ndio? Baadaye tena akarudishwa kuwa mkuu wa mkoa. Leo tunaye hapa Dar es Salaam. Maana yake nini? Hata wewe kama ndani ya Kristo kuna mahala umejikwaa, haimaanishi kwamba Kristo amekuacha. Amekupa muda wa wewe kutengeneza. Na akikurudisha tena anakupeleka mahala palipo na neema na baraka zaidi kuliko pale ulipokuwepo mwanzo. Ndio maana mnamuona Chalamila sasa hivi anaongoza mkoa wa Dar es Salaam, ndio mkoa wenye mapato kuliko mikoa yote. Ndio mikoa ambayo ukiwa mahali hapo unatakiwa uwe na kama degree 17 hivi. Kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hakuhitaji kwanza elimu, kunahitaji hekima. Kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hakuhitaji kuzijua sheria, kunahitaji kuwa na neema ya kuongozwa na Mungu, sio kuongozwa na sheria. Utagombana na watu kila siku. Sasa wewe hapo ulipo usiogope kuingia kwenye toba. Unapoingia kwenye toba, maana yake umemwambia Mungu, nipeleke mahala pa juu zaidi. Wengine tunaumwa, tuna magonjwa, hatuko tuna mahusiano mazuri na Mungu. Unaweza ukaombewa kama uko kwenye mahusiano mazuri na Mungu wala hata usipone. Lakini toba ni nini? Toba ni kitu cha dakika moja. Toba ni kitu cha sekunde ambacho hata hapo ulipo sasa hivi wewe mwenyewe binafsi unaweza, mimi nikawa nafundisha hapa, tayari wewe umeshaingia kwenye toba. Maana toba nzuri ni ile inayofanyika moyoni mwa mtu, sio nitakayo kuongoza mimi. Kuna toba ya kushow off, ya kujionyesha, na kuna toba ya kumaanisha mbele za Mungu. Toba ya kumaanisha mbele za Mungu ni ile wewe mwenyewe unapondeka na kujuta na kusema Mungu nisamehe. Haleluya. Haleluya. Sina pokea gari, sina pokea nyumba, ila leo nina kila ambacho nitakapokuambia pokea nyumba, kweli uwe na nguvu ya kukufanya upokee nyumba. Nikikwambia pokea gari, kweli upate nguvu ya ile gari kuja kwako. Wanangu ambao ni watoto wangu wa kiroho katika madhabahu hii, lazima mtambue jambo moja. Hatuwezi kutunza miujiza yetu bila kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Na nahitaji hilo mliandike. Tulio katika madhabahu hii ya Soja Mega One, hatuwezi kutunza miujiza yetu bila kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Namba 2, hatuwezi kufanya nabii zilizotolewa kwetu zikatimia bila kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Unabii unatimia ikiwa aliyepewa unabii ametengeneza sasa mahusiano mazuri na Mungu ili ule unabii wake utimie. Kuna mtu mmoja katika Biblia aliwahi kupewa unabii, wewe hakika utakufa. Hakika utafanyaje? Utakufa. Ule ulikuwa ni unabii, maana mtu mwenyewe alikuwa bado yuko hai. Alipopewa unabii, ni unabii wa ajabu, ni unabii ambao unatisha. Hebu fikiria mtu amekwambia wewe unaenda kufa. Na ndicho kweli ambacho Mungu alikuwa ameonyesha. Ndio maana mimi hapo ukinikuta pale kwenye unabii, huwaga sina cha kumbembeleza mtu. Ninasema kile kile Mungu alichoniambia, kikuumize kisikuumize, lakini lazima nikwambie. Baada ya kukwambia, kuna kazi nyingine ya kuanza sasa kutengeneza na Mungu na kuutafuta uso wa Mungu, ili kile kilichosema kama ni kibaya kisitimie, kama ni kizuri kitimie. Yule mtu baada ya kupewa ule unabii kwamba hautainuka tena kitandani, alienda akaongea na Mungu, akaomba toba, akarekebisha, akanyenyekea, akaliita jina la Mungu.
Mungu alimuongezea miaka mingapi? Mungu alimuongezea miaka mingapi? Wewe Mungu akakuongezea miaka 75 kwa jina la Yesu. Mungu akakurejeshea baraka zako zote kwa jina la Yesu. Mungu akawageuza waliokuwa maadui zako kuwa daraja la mafanikio yako. Mungu akakurejeshee pale uliposhindwa, sasa pakawe ni barabara yako ya mafanikio. Lakini huyu mtu hakusema tu amina. Hapana, aliingia kwenye toba. Akina Isaya walikuwa wanatoa unabii unatimia, lakini ule unabii wao ulikuwa uendi hivi hivi, ulikuwa unakwenda na kumpatia aliyepewa unabii maelekezo ya kiroho. Wakristo wa leo hawataki kupewa maelekezo ya kiroho. Wakishapewa unabii hawataki kukaa madhabahuni wafundishwe neno la Mungu ili waambatane na ile nguvu ya nabii. Nguvu ya nabii haiji kwako kwa kutamkiwa, lazima kwanza ubebe mamlaka iliyo katika ile madhabahu. Lazima upokee maelekezo ya kiroho. Maelekezo ya kiroho yanapokelewaje? Namba 1 ni kufundishwa neno la Mungu. Namba 2 ni kuingia katika toba. Namba 3 ni kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Ukipewa hapa unabii, baada ya unabii, ili unabii wako utimie, namba 1, kubali kukaa na kufundishwa neno la Mungu. Baada ya neno la Mungu, kwa nini watu wanafundishwa kwanza neno la Mungu alafu ndipo wanaingizwa kwenye toba? Unapofundishwa neno la Mungu alafu ndipo unaingizwa kwenye toba, ni kwamba unajijua, unamjua Mungu ni nani, unajua nimekosea wapi, unajua natakiwa kufanya nini. Ndio maana Wakristo tulio katika madhehebu haya hatuwabatizi watoto wadogo. Kwa sababu gani? Hawajui nini kibaya na nini kizuri. Kumbatiza mtoto mdogo ni sawa na kumwombea marehemu, ni sawa na kumuongoza toba marehemu. Kuna mtu ananielewa? Kumbatiza mtoto mdogo, mtoto mchanga, ni sawa na kumwombea marehemu. Marehemu hajui lolote. Mtoto mdogo hajatenda dhambi yoyote. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, waacheni waje kwangu. Lakini kumbariki mtoto mdogo ni muhimu, kwa sababu unapombariki unamwekea kinga ya kiroho, unamwekea nguvu za Mungu. Kwa hiyo mtoto mdogo anatakiwa kubarikiwa, sio kubatizwa. Hapa hatubatizi watoto wadogo, hapa tunabariki watoto wadogo wakue, wajue Mungu ni nani, wafundishwe neno la Mungu, wajitambue, alafu sasa wajue kutembea katika njia za Mungu. Unapombatiza anajua thamani ya ule ubatizo. Mimi nimeingia kwenye huu Kristo nikiwa mtu mzima na ndevu zangu, alafu siku hiyo hiyo tu unaingia unanibatiza. Hivi najua nini maana ya kubatizwa? Najua nini maana ya Roho Mtakatifu? Unapobatizwa maana yake nini? Kanuni namba 1 ya mtu anayebatizwa, anaingia katika ngazi ya kwenda kumpokea Roho Mtakatifu akae ndani yake. Kwa hiyo kubatizwa ni kujua kwamba kuanzia leo napozamishwa na kuinuka na kuzamishwa na kuinuka na kuzamishwa na kuinuka, ndani yangu sasa sio mimi tena, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa leo wanaokuja kwenye unabii wanakuja kuchukua muujiza, hawaji kumtafuta Mungu. Leo watu wanaokwenda kanisani hawaendi kumtafuta Mungu. Mungu pembeni. Wanachotaka kwanza, ili wakae kwenye hilo kanisa lako, waone muujiza kwanza. Mungu atendi muujiza kwa mtu ambaye hajampokea yeye kwanza, ila atamuonyesha miujiza kupitia kwa watu wengine. Mungu hawezi kukutendea muujiza unaohitaji bila wewe kwanza kumfanya Mungu awe ni sehemu ya maisha yako. Bila kumjua huyo Mungu anakutendea muujiza gani? Utakuja hapa, yes, mimi Mungu ananifunulia Kwa aliye na dhambi na asiyekuwa na dhambi, ananipa taarifa zake za unabii. Kwa ninapotoa unabii, natoa unabii kwa mtu aliye na dhambi na mtu asiyekuwa na dhambi. Sasa usije ukajiuliza, kama ningelikuwa na dhambi kwa nini nabii amepata unabii wangu? Mimi namtegemea Bwana sana kwenda kunishushia. Unatoka hapa sasa, nilikwambia sasa wewe unatakiwa ukalime karoti. Wewe sasa bwana, wewe ni engineer. Wewe sasa bwana, mtoto wako huyu anakwenda kuwa waziri. Alafu sasa ukatoka hapa mwenyewe na kimuhemuhe. Nimeambiwa ni waziri baba, ngoja sasa nikajitafutia ada, mtoto huyu nimsomeshe, huyu nimeambiwa huyu ni waziri, huyu hapa anakwenda kuwa jaji. Umeula wachuya. Hao watoto wanakwenda kuwadanganya. Hamna lolote, hamna chochote. Baada ya ule unabii sasa unatakiwa utengeneze mahusiano yako wewe na Mungu ili sasa ule unabii uweze kutimia. Ndio maana wanaopewa unabii ni wengi, lakini wanaopewa unabii wengi ndio walio na maisha magumu zaidi kuliko hata yule ambaye hajapewa unabii. Kupewa unabii maana yake ni kwamba umemchokoza shetani, kwamba wewe ni nani na unatakiwa kwenda wapi. Kuna mtu ananielewa? Unapopewa unabii maana yake ni kwamba umemchokoza nani? Shetani. Kwa sababu unapokuja kwenye madhabahu ya kinabii, ninapokuelezea habari zako za kinabii, maana yake ni kwamba nimeifunua mbingu ikutazame na kuzimu nimeifunua ikutazame. Waliokuwa wanakutendea mabaya wanajua sasa huyu mtu tayari tulilolifanya kwake linajulikana. Kwa kanuni namba moja unayotaka kuijua unapokwenda kwa nabii, unapokwenda kwa nabii, kanuni namba moja ni kwamba mbingu na kuzimu vyote vinafunuliwa kwa ajili yako. Mungu yuko tayari kutimiza ule unabii, na kuzimu wanaona kile walichokuwa wamekifunga kwa kwamba kinakwenda kuzuiliwa. Kila mmoja anaanza jitihada zake. Tambua kwamba kuzimu, Biblia inasema shetani alishuka duniani kama umeme. Nguvu ya shetani inakimbia kama umeme. Hebu mtu mmoja aende anisaidie kuzima hizi taa. Mnaziona hizo taa? Umeme hauwezi ukatembea hivi. Alafu unatoka sijui ni wapi huko wanakowasha, sijui ni Ruvu, uje taratibu mpaka Dar es Salaam. Ruvu wakisema ta, na Dar es Salaam nako inafika ta. Alafu wenyewe wakazi wa Dar es Salaam tunasema uo. Alafu wakikaza tena ta, alafu tunasema tena ah, amekata. Zima. Unaona? Pale tumetuma mtu ambaye hana roho wa umeme, lakini kavaa vizuri, kapendeza, ila hana roho wa umeme. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaja kwenye unabii hauna roho wa Mungu. Zima, washa, zima za mbele, kazima nyuma, zima za mbele. Haya, kaanza kutafuta. Ndo watu wanaopewa unabii alafu hawajui jinsi ya kusimama. Maana yake nini? Hujui nini cha kufanya na hujui ufanyie eneo gani. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Zima, washa, zima, washa. Yule anaelewa. Je, wewe nikikutamkia jambo hapa sasa hivi, naonyeshwa kwenye mwili wako kuna kitu kimechanjwa, ukaenda kweli ukakiona kipo kimechanjwa, unadhani aliyekichanja kule aliko anaona kwamba kile kitu changu nilichomchanja huyu mtu leo wamekiona, nifanyeje niweke kingine tena? Ndio maana wengi wanaokuja kwenye unabii alafu hawamtafuti Mungu, kuendelea kumtafuta Mungu mahala pale, wanakwenda kuharibikiwa zaidi ya jinsi walivyokuja. Na ndio maana sasa hivi nitatoa fomu, unakuja kwenye unabii nikuone miezi mitatu ukiwa unasali mahali hapa, ili unabii niliyokupa Mungu aushughulikie, vinginevyo nenda. Sababu ni aibu kwa nabii kumtolea mtu unabii alafu yule mtu uliyempa unabii bado akaendelea kuwa kwenye shida, alafu wewe uko madhabahuni unaendelea kutoa unabii.
Kumbe anayepewa unabii ndo ajui thamani ya kile alichopewa. Anafanya kama vile anasikiliza taarifa ya habari kwenye redio. Kwa kuanzia leo natangaza tarehe 1, anayekuja kwenye unabii, Pastor Selina, anayekuja kwenye unabii anapewa fomu ya kujaza. Unakaa miezi 3 kuombewa na kufundishwa ili unabii wako ufanyeje? Utimie. Uko tayari? Ndiyo. Hauko tayari? Ondoka. Vinginevyo hapa tunafanya show, si comedy. Unabii si comedy. Uje nikuchekeshe, uje nikuonyeshe kwamba mimi na roho wa Mungu ndani yangu. Unabii nahitaji mimi niliyepewa hiyo neema niyaone baadaye matokeo haya yanatokea kwenye maisha yako. Nione pale ambapo ulikuwa umeumizwa unasema sasa niko imara. Nione pale ambapo ulikuwa ni dhaifu sasa unainuka unatembea. Kuna mtu ananielewa vizuri? Na unapokaa madhabahuni uwezo ukaanza kufundishwa jinsi ya kumiliki gari, jinsi ya kubarikiwa. Hapana. Unaanza kufundishwa jinsi ya kumjua nani? Mungu. Unaanza kufundishwa Mungu ni nani, Yesu ni nani, Roho Mtakatifu ni nani, wokovu ni nini, kwa nini mimi nimeumbwa na Mungu, nimeumbwa umbwaje, mbona nina masikio, mbona nina miguu, kwa nini mdomo unaongea alafu masikio hayaongei wakati vyote vina matundu? Kwa sababu sikio halina ulimi. Hayo ni majibu yako sasa, unaanza kujitungia. Lakini mwanadamu yeyote yule ana mdomo huu, ila masikio yapo mangapi? Kwa nini masikio yasingeongea haraka haraka? Ni rahisi, angalia Mungu alivyo ajabu. Ni rahisi mwanadamu masikio kuziba, lakini si rahisi mwanadamu mdomo kuziba. Ulishawahi kumuuliza Mungu ni kwa nini? Ni rahisi sana mwanadamu kupata upofu wa macho asione kabisa, lakini sio rahisi mwanadamu kupata upofu wa mdomo, kwamba mdomo wake sasa hauachami, haufanyi chochote huko hivi. Alafu uje uniambie huyu anaitwa kipofu wa mdomo. Ndio maana mwanadamu yeyote yule unayemwona ni mwanadamu, ukiona kinywa chake hakiinuki, ulimi wake hauongei jambo lolote, watu wote ambao ni ndugu zake na wale walio karibu na yeye wanaanza kwenda chumbani kumwangalia mara kwa mara, na ikiwezekana wanaogopa. Kama si kanisani watakapompeleka, kama si kwa mganga wa kienyeji, watampeleka hospitalini. Kwa sababu gani? Kinywa kimepewa mamlaka. Ndio maana neno lolote unalolitamka kwenye kinywa chako linalokuhusu, kabla ya kulitamka jisikie kwa najitamkia neno baya au najitamkia neno zuri, sababu kinywa hiki kuna siku kikinyamaza, mabaya niliyojitamkia hakuna mtu mwingine wa kuyafuta isipokuwa mimi mwenyewe. Hebu inua juu mikono yako, sema: Bwana Yesu, yote mabaya niliyowahi kujitamkia kwa kinywa changu, kuanzia leo, Roho Mtakatifu na jeshi la malaika wayafute kabla sijanyamaza.
Yote mabaya niliyowahi kujitamkia kwa kinywa changu, kuanzia leo, Roho Mtakatifu na jeshi la malaika wayafute kabla sijanyamaza.
Yote niliyowatamkia wanadamu wengine ambayo ni mabaya, Roho Mtakatifu ayafute kabla sijanyamaza.
Yote niliyowatamkia wanadamu ni mabaya, Roho Mtakatifu ayafute kabla sijanyamaza.
Yote niliyotamkia uzao wangu, Roho Mtakatifu ayafute kabla kinywa changu akijanyamaza.
Yote niliyotamkia uzao wangu, Roho Mtakatifu ayafute kabla kinywa changu hakijanyamaza.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nataka uandike hili jambo kwamba kuhudhuria sana ibada, kusoma sana maandiko, kuongea mambo ya dini hakumaanishi toba. Kuja ibadani, kusoma Biblia, kuwa na maandiko kichwani, kuwa mshirika wa kanisa, kufahamiana na mtumishi wa Mungu, kuishi na mtumishi wa Mungu hakumaanishi kwamba uko ndani ya toba. Usije ukajifariji kwamba wewe nabii anakufahamu, wewe unasali kanisa kubwa sana, wewe unafahamiana na mtumishi maarufu, wewe unaongea na mtumishi maarufu, alafu kadhani kwamba hiyo ndiyo toba.
Toba ni kitu kingine kinahusika na wewe na Mungu tu, sio wewe na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ameweka kama wakili wa Mungu wa kukuongoza baina yako wewe na Mungu Jehova aliye juu. Basi. Ndio maana unaweza kumkuta mtu mwingine anasali hapa kwa sababu watu wananisikia redioni natoa unabii, akajiona kama yeye ni Mungu. Wewe sio Mungu. Kusali hapa kukufanyi wewe uwe Mungu, na kusali hapa kukufanyi wewe ushindwe kuomba toba mbele za Mungu. Namba 8, kuwa na cheo chochote hakukuzuii wewe kuwa na toba. Hata rais wa nchi anaomba toba mbele za Mungu. Nimewahi kumsikia rais mmoja wa nchi hii akisema jambo fulani nililifanya lakini nilikosea. Toba tunaangalia pale tulipokosea na kuomba neema na rehema mbele za Mungu aliye hai. Kwa hiyo kuwa na cheo cha kihuduma, mfano nabii, mtume, askofu, mzee wa kanisa, au kuwa na cheo cha kiserikali, ukaitwa mkurugenzi, ukaitwa mwanajeshi, ukaitwa brigedia, ukaitwa captain, ukaitwa mkurugenzi msaidizi, ukaitwa mwanasheria, ukaitwa jaji, ukaitwa hakimu, hakukuzuii wewe kwenda madhabahuni na mbele za Mungu kaomba toba. Kile ni cheo cha kidunia, hiki ni cheo cha kihuduma. Bado mahusiano yako na Mungu yanabaki pale pale. Cheo chako hakikupeleki mbinguni, bali mahusiano yako na Mungu yanakupeleka mbinguni. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa na cheo na kile cheo kisitende baraka kwenye maisha yake, alafu kuna mwingine ana cheo cha chini, ana mahusiano mazuri na Mungu. Wanapostaafu, yule mwenye cheo cha chini ana baraka kuliko yule aliyekuwa na cheo cha juu. Watu wa chini wanamtafuta sana Mungu kuliko watu walio na vyeo vya juu. Nimewahi kufanya kazi sehemu fulani, kuna mtu mmoja alikuwa na cheo, alimaliza mwaka mzima akanyagi kanisani, akanyagi msikitini. Kila Jumamosi na Jumapili yeye yuko kwenye miradi, siku za katikati yuko mikoani. Ugonjwa ulimwanzia mahala ambapo watu hatukutegemea. Alianguka tu pale pale, baada ya siku mbili kafa. Mali zote alizokuwa amezivuna aliziacha. Afu angalia sasa, kwa kuwa yeye alikuwa haendi kanisani, hakuna mtoto wake hata mmoja aliyekuwa anakwenda kanisani. Wakati huo mimi nilikuwa kwenye idara ya utawala, niko pale idara ya utawala, wanakuja watoto na mama yao, wamemweka mama mbele, mmoja ameweka kisu hapo, twende ofisini kwa baba uombe nyaraka tukachukue pensheni ya baba yetu, tukachukue maslahi ya baba yetu. Walivyokuja pale wakakaa, nikamwangalia yule mama, nikasema nyie mna shida. Mama akasema hapana mtumishi wa Mungu, hatuna shida, tumekuja tu tupewe slipu za baba za mwisho, tumeambiwa tupewe pay slipu za baba za mwisho. Nikasema hapana. Nikafunga mlango, nikamuita kiongozi wangu aliyekuwa juu yangu, nikamwambia hii familia ina shida, mama eleza ukweli. Mama akasema kama wataniua waniue mbele yenu, mwangalieni huyo mwanangu mwingine, mwangalieni na huyo. Tukaita askari wakaja pale. Askari wanakuja, kijana mkubwa ana pisto ya baba yake nyuma, kijana mwingine ana kisu kaweka hapa. Wamemweka mama, wanataka aende achukue nyaraka zote wakabidhi, na kila sehemu wanapotaka aenda saini wachukue hela. Wale vijana walikamatwa pale pale wakawekwa ndani. Bahati nzuri tulikuwa na kiongozi mzuri akasimamia kesi. Walipofika kule mahakamani wakakiri, wakahukumiwa moja kwa moja. Yaani yule hakimu naye alikuwa ni mwanamke, hakuwa na cha kusema sijui nihitaji ushahidi wa siku ngapi. Siku hiyo hiyo kawahukumu kila mmoja 9 9.
Leo unaweza ukawa na cheo, lakini cheo chako kinawasaidiaje watoto wako kuishi katika neema ya kiungu? Cheo chako kinawasaidiaje ndugu zako kuishi katika neema ya kiungu? Leo unaweza ukawa umesoma, elimu yako hiyo ulionayo inawasaidiaje watu wamjue Mungu? Inawasaidiaje watoto wako wamjue Mungu? Watoto wa watu waliosoma ndio ambao baadaye wanakuaga na tabia mbaya kuliko watoto wa wale watu ambao hawakusoma. Watoto wa watu walio na vyeo ndio wavuta bangi kuliko watoto wa wale watu ambao hawana vyeo. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini? Kuna wakati tunakuwa busy. Kuna wakati tunadhani kazi zetu ndio mwisho wa baraka na ndio mwisho wa neema ya Mungu. Kujiona leo unapata hela nyingi sana hakumaanishi kwamba wewe ni kila kitu katika hii dunia. Bado tabia ya watoto wako uwezo ukairekebisha wewe, inategemea neema ya Mungu. Bado uhai wako haulindwi na pesa yako, uhai wako unalindwa na neema ya Mungu. Kwa cheo chochote ulicho nacho, kwa nafasi yoyote ulio nayo, kwa elimu yoyote ulio nayo, kwa kipato chochote ulicho nacho, lazima sehemu pekee ambayo ukifika wewe ni sifuri ni madhabahuni pa Mungu, ni mbele ya mtumishi wa Mungu, ni mahusiano yako na Mungu. Pale ukienda na elimu, ukienda na pesa, ukienda na utajiri, ukienda na cheo, ukifika wewe ni sifuri. Kanisani hakuna tajiri mbele za Mungu. Ukitaka Mungu abariki sana utajiri wako, mbele za Mungu jione wewe sio kitu chochote kile. Ukitaka Mungu abariki sana elimu yako, mbele za Mungu jione wewe huna elimu yoyote ile. Ukitaka Mungu abariki uzuri wako ulionao, kama vile alivyobariki uendisamu wangu, na maana mimi ndio handsome pekee ambaye dunia nzima inaenda kuiona sura yangu. Hata ukiangalia pembeni, wewe uliangalia pembeni, sema amina. Lazima niishi katika mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwani wewe leo kuna mtu ameshaingia YouTube kukuangalia? Mimi ananiangalia. Muda si mrefu hapo walikuwa wananiangalia Facebook. Kijijini kwetu wananiona. Ulaya wananiona. Alafu wanaponiona leo nimependeza. Pendeza. Napendezeshwa na nani? Nilipoanza kumtafuta Mungu kutoka kulala Kariakoo pale jengo la Yanga, kutoka kulala pale. Leo unaweza ukaniona na hii suti ukadhani kwamba mimi ni Freemason. Uliza nilikotoka, uliza nilikopitia, uliza mabaya yaliyonipata, alafu ndipo utamani baraka zangu. Kwa leo ukiona sura ulioniona nayo mwaka jana, sasa hivi imezidi kuwa handsome, nina jicho zuri, kijana mwembamba, ninavaa nguo inanikaa. Ujue kabisa kwamba baraka hizi haziji kwa siku moja. Nimezitafuta kwa mateso, nimezitafuta mpaka nimekubali kwamba Mungu ni zaidi yangu mimi. Mungu ni zaidi yangu mimi. Hapa nilipo leo nina degree 3, lakini niko naongea na wewe hapa. Mungu ni zaidi ya elimu. Mungu ni zaidi ya malengo ulionayo wewe. Nimeteuliwa kwenye nafasi, nimezikataa. Mwaka jana mwezi wa pili nikaomba kazi fulani ya ukurugenzi Umoja wa Mataifa. Nimejibiwa barua, nimepata. Na nilifanyia humu ndani ofisi ile pale, nafanya interview. Mshahara wake kwa mwezi milioni 36. Milioni 30 na ngapi? 36. Lakini nimeandika barua tu mistari 4 tu. Alafu nikasema nashukuru kwa ofa mlionipa, ila sitakuwa tayari kwa wakati huu, nina majukumu mengine. Asanteni, tutaonana baadaye. Sijui unanielewa vizuri? Ukiwa na uhakika na Mungu uliye naye, ukamtafuta kwa juhudi na maarifa, watu wakakudharau. Jamani, ninawaambieni ukweli, wakati naacha kazi Kuna mtu alifunga safari kutoka hapa kwenda nyumbani kwetu kijijini kwenda kuongea na wazazi wangu kwamba kaka amekuwa mwenda wazimu. Anafika kule anaongea na bosi wangu, tunaomba kama kuna uwezekano mpelekeni hospitalini mumpime. Wananiuliza, unaumwa? Siumwi. Kwa nini unaacha kazi? Nataka nikamtumikie Mungu. Hebu barua yako tunaiweka pembeni, nenda rudi kesho. Nikaenda. Kesho yake narudi. Njoo fulani, una maamuzi gani? Maamuzi yangu ni yale yale, naacha kazi. Kwa nini? Nataka nikamtumikie Mungu. Kwa nini unataka ukamtumikie Mungu? Mungu ameniambia nikamtumikie. Thamani yangu si ya taasisi hii sasa hivi, ni taasisi ya ufalme wa Jehova aliye juu. Wakatumia udhaifu wangu. Mwambie jirani yake, wakatumia udhaifu wako. Rudia tena. Wakati naacha kazi, nina watoto 14 niliozaa kwa kiuno changu mwenyewe bila kusaidiwa na mwanaume mwingine. Naacha kazi, nina watoto 14. Mimi nilifundishwa kuzalisha mabinti wa Kikristo tu wakati niko kwenye Uislamu, na nimefundishwa kwa gharama. Naacha kazi, faili langu ofisini linasoma nina watoto 14. Lakini toka naanza kazi Mungu aliniambia, ukichukua bima ya afya kwa mtoto wako yeyote, na waua wote, wala usichukue kwa mzazi wako. Nimefanya kazi serikalini miaka 10, sikuwahi kuchukua bima ya afya hata siku moja, na hakuna mtoto wangu aliyeumwa kwa ajili ya kwenda hospitalini kwa matibabu makubwa. Imani. Nini? Imani. Una imani ya kitu gani ambacho hata leo unaweza ukakubali mateso, lakini kile kitu chako kibaki kiko salama? Wakaniita wakaniambia, Nyakia una watoto 14. Wakanipeleka kwenye picha za watoto kwenye fomu za, unaona Nyakia? Unaona huyu anasoma darasa la ngapi? Nasema. Huyu anasoma darasa la ngapi? Nasema. Nyakia, huko hilo kanisa una uhakika kabisa kwamba kweli utakwenda kupata hela ya kusomesha hao watoto? Ukasikia mmoja anasema, Nyakia wewe nanga itang'oka. Hao watoto nanga itang'oka. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nikamwambia kazi ya Yesu nayokwenda kuifanya, nanga itazama mpaka chini. Nikamwambia pasipokuwa na tope, Yesu ataniwekea mawe ya kuzamisha hiyo nanga. Napewa barua saa 9 za jioni, kikao kimeanza saa 3 asubuhi mpaka saa 9 za jioni. Barua imeshaandikwa, naiona pale, ishasainiwa, lakini wanataka waichane, wanasubiri majibu yangu tu kwamba naamua kuendelea na kazi au naacha kazi. Wakaniuliza, Nyakia, kwani tukuhamishie taasisi nyingine ambaye ina mshahara mkubwa? Nikawaambia kama mnataka mnihamishie taasisi nyingine yenye mshahara mkubwa, labda huo mshahara wanipe kuanzia bilioni 3 kwa mwezi. Hapo ndo waliniona huyu akili zimerukwa. Nipewe bilioni ngapi? 3 kwa mwezi. Yule niliyemwambia si akaenda akasema, hilo mimi siwezi hata kumwambia. Nikamwambia nenda useme hivyo hivyo. Si wanataka kujua mimi akili zimeruka. Sasa ndo zimeruka zaidi, waambie ili niendelee kufanya kazi nahitaji mshahara wa bilioni 3 kwa mwezi. Dakika moja niliona barua yangu inakuja. Afu nikaanza kupita kila ofisi. Kuna wengine walikuwa wananiaga wanalia, nikamwambia hivi unavyoniaga unalia, malaika wanashangilia juu mbinguni kwamba kuna chuma kinaenda kuanza kufanya kazi. Ukitaka kumtafuta Mungu, yapo maumivu lazima uanze nayo, na kupo kudharaulika lazima uanze nako. Toba si kitu cha mchezo. Toba ni kukubali kudhalilika hapa duniani, lakini utengeneze na ufalme wa Mungu aliye hai. Sasa wewe leo unayeniona niko kwenye mitandao, unayenisikia redioni, sikusikika kirahisi. Kuna vitu vikubwa nimeamua kuviacha ambavyo inawezekana leo taifa hili lingekuwa linanijua kwa haraka, lakini Mungu sasa hata sitajulikana taifa hili, sasa hivi inajulikana duniani. Tengeneza na Mungu ainue uzao wako. Tengeneza na Mungu, kuna jambo bado halijafanyika kwenye maisha yako. Ukitengeneza na Mungu, Mungu atalifanya. Kuna jambo bado halijafanyika kwa watoto wako. Ukitengeneza na Mungu, Mungu atalifanya.
Kuna vitu bado Mungu hajakuonyesha kwa macho yako, hujaona. Kuna nyimbo hujazisikia. Kuna sauti hazijaongea na wewe. Kuna watu wa baraka bado hujakutana nao. Tengeneza na Mungu, kuna mambo anataka kukutendea. Tengeneza na Mungu. Leo mimi hapa kuwa na hivi kukutana na wewe, mimi nimekutana na mtu wa ajabu sana. Hilo ni sura lako hiyo. Nimekutana na mtu wa ajabu sana. Sababu nikichukua hivyo vidole vyako nikienda kuweka kwenye mashine ya NIDA, hakuna mwingine mwenye alama kama hiyo duniani. Ndio maana mimi nakwambia jikubali, wewe ni mtu wa pekee dunia nzima. Mungu ameweka alama kwako ambayo hajampa mwanadamu mwingine yeyote dunia nzima. Acha watu wahukumu mdomo wako ulivyopinda. Mungu anajua wewe amefanya kitu ambacho alitulia, akakaa, akasema na tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Wewe popote unapotembea sema mimi mfano wa Mungu natembea, nimekamilika. Kwa nini mimi kama Mungu ameniumba kwa mfano, kwa nini kwa nini nisijisikie? Kwa nini nisijisikie? Jikubali. Toba ni kitu cha msingi. Dhambi inatendwa katika sehemu kuu mbili. Dhambi inatendwa katika sehemu kuu mbili. Namba moja, kwa kuwaza. Dhambi inaanza na mawazo, haianzi na vitendo. Lazima kwanza mtu anayetaka kutenda dhambi aanze kuwaza, aanze kutafakari. Ndio maana dhambi inaanza kwanza kung'ang'ana na nafsi, uamue ufanye au usifanye, ufanye au usifanye. Unachokiwaza ndicho kinachoanzisha kutenda dhambi. Ndio maana sasa unaambiwa ukikaa uweponi mwa Bwana, ukasoma neno la Mungu, ukasikiliza neno la Mungu, ukasikiliza nyimbo za Mungu, ukajizuia baadhi ya vitu, kichwa chako kitabadilika jinsi ya kuwaza. Na utaona hata baadhi ya watu wanaanza kusema wewe siku hizi umebadilika. Sehemu ya pili, dhambi baada ya kuwaza inakuja sasa kwa kufanya kitendo chenyewe ambacho asili yake ni dhambi. Kwa dhambi inaanza na mawazo. Tunayoyawaza ndiyo yanayotupelekea kutenda dhambi. Sasa toba ni nini? Toba ni maamuzi ya ndani ya mtu binafsi, maamuzi ya ndani ya jamii, ni maamuzi ya ndani ya taifa, kujitafakari, kujitathmini, kujilinganisha faida ya matendo mema na faida ya matendo mabaya unayoyatenda leo mbele za Mungu katika uhai wako na katika mafanikio yako na baada ya uzima wako wa hapa duniani. Kwa hiyo toba, tunapoongelea toba, lazima ihusike na mtu binafsi, lakini inaweza ikashughulika na familia. Kuna toba ya familia, kuna toba ya ukoo, kuna toba ya mkoa, kuna toba ya taifa, kuna toba ya kabila. Kabila fulani wanaamua jamani, tuingie kwenye toba. Lakini toba hiyo lazima kwanza ufanye kutafakari, utathmini, ulinganishe faida ya kile unachokitenda, hasara zake hapa duniani na baada ya kufa kwako. Kwa kuna vitu utafanya hapa duniani ukiwa uko salama, lakini fikiria tu kwamba hapa duniani mimi sio wa kwanza kuishi. Kuna watu waliwahi kuishi, kuna watu waliwahi kumiliki magari leo hawapo. Hapa tulipo hapa kuna makaburi ya watu waliwahi kuzikwa, sisi leo tumekaa juu yao. Kuna mahala ambapo leo watu wamezikwa, watu wamejenga nyumba. Ndio maana mtu akiambiwa toba anakuwa na kiburi, kwa sababu ni yuko hai. Kufanya toba, watu wengi tunakuwa na kiburi kwa sababu tuko hai, alafu tunakuwa tunasema nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Siku moja wakati niko Mkuranga, mama mmoja alikuja kanisani. Nikamwambia asubuhi tufanye ibada, Alafu kwenye hiyo kazi yako utaenda mchana. Akasema nabii, hapana. Hii nafasi nimeiwazia siku nyingi sana. Nikamwambia mama, tufanye ibada kwanza mpaka saa 4 uondoke. Akasema hapana, nataka nifike nijiandae mapema. Mpaka nilitoa machozi lakini hakunielewa. Anakwenda amefika pale Kokoto pale Mbagala. Ile gari ikapata ajali. Aliruka dereva peke yake. Watu wengine wote 26 waliokuwa mle ndani walikufa. Wengine walifia pale pale, wengine walifia hospitali, wengine walikufa baada ya miezi, lakini yeye mwenyewe alifia pale pale. Niliwahi kumsikia mzee Mwakasege akihubiri juu ya toba, jinsi ambavyo alionyeshwa thamani ya toba. Niliwahi kumsikia mzee mmoja anaitwa Moses Kulola akihubiri habari za toba, jinsi ambavyo watu walikuwa wanadharau. Lakini walio wengi waliokuwa wanadharau ni wale ambao walikuwa wanakwenda kuonja umauti na kuondoka mapema duniani. Toba inapohubiriwa, ukipata nafasi ya kusikiliza mahubiri ya toba, piga magoti, sema asante Mungu, umenipenda sana kuliko siku zingine zote. Ndio maana naambia kwamba makanisa yetu haya ya mitume na manabii hayahubiri toba, yanahubiri mafanikio. Tunadhani kwamba kinachowaondoa watu kwenye shida ni mafanikio. Hauondoki kwenye shida kutokana na kwamba umepata baraka. Kinachoweza kukupa baraka namba moja ni mafanikio yako wewe na Mungu, mahusiano yako wewe na Mungu. Utasikia Mheshimiwa Rais anasema mshughulikieni huyo. Niliwahi kusikia rais mmoja anasema mshughulikieni huyo, anapiga kelele. Unadhani huko nyuma alienda kupata nini? Niliwahi kusikia kabisa kwa masikio yangu rais mwaka fulani rais alisema mshughulikieni huyo. Lakini pia niliwahi kusema rais anasema muacheni huyo, muache, njoo, njoo, mpisheni, mpisheni. Haya, na nyie wasaidizi wangu muacheni aje, muacheni aje. Yule mtu wewe unaona kabisa yes, nimeitwa na rais, nimeitwa na rais. Sasa unapoingia kwenye toba umeitwa na Mungu. Sasa unapoitwa na Mungu ujue kwamba Mungu anakupa kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu, alafu anakupa jeshi la malaika vinaambatana na wewe. Ndio maana Yesu ukienda pale kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 11, Mathayo sura ya 4 mstari wa 11, Biblia inasema Yesu alipomshinda shetani katika majaribio yake yote, Mungu akampatia malaika. Hebu soma hapo. Amen.
Kisha Ibilisi akamwacha.
Kisha Ibilisi akamwacha.
Na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Na tazama, Wakaja malaika wakamtumikia. Unapoingia kwenye toba na wewe, Ibilisi anakuacha. Sasa malaika wanakuja kwenye maisha yako wanakutumikia. Upokee hiyo neema wewe uliye tayari kwa ajili ya toba kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa ajili ya uzao wako. Pokea hiyo neema kwa ajili ya biashara zako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tanzania tuna dini kuu mbili. Ukienda kwa Waislamu wanaongelea toba. Ukija kwa Wakristo wanaongelea toba. Kwa hiyo toba inafundishwa pote. Maana Tanzania tumeoana Waislamu asilimia kubwa na Wakristo, si ndio? Lakini kwa Waislamu mimi nilikuwa kule wanafundisha toba. Kwa Wakristo huku naendelea na toba. Maana yake nini? Toba ni kitu mtambuka ambacho katika maisha yako ukikikosa ni bora hata ungekosa miguu, ungepata wasaidizi wa kukubeba, kwa sababu unakwenda moja kwa moja motoni kuanzia hapa duniani mpaka mbinguni. Toba inamfanya Mungu anakuwa na furaha ya watu wake kuendelea kuishi. Ukiwa ndani ya toba, Mungu anafurahi wewe kuendelea kuwepo hapa duniani. Ukiwa uko ndani ya toba, shetani anafurahi, yeye anaendelea kukutesa hapa duniani. Ni mambo mawili tu. Kwa hiyo ukiamua kuwa ndani ya toba, unapewa malaika.
Unapewa Roho Mtakatifu, unakuwa na ulinzi wa Mungu, neno la Mungu linafanya kazi ndani yako. Lakini ukiwa uko ndani ya toba, shetani naye anafurahi, majini yanakutesa, mapepo yanakutesa, umaskini unakutesa, ndugu zako wanakuchukia, watoto wako wanakuwa wenda wazimu, upati kazi, kila unalolifanya linaishia njiani. Kwa hiyo ni maamuzi yako uwe upande gani. Na hivi vyote toba usipoifanya haufungwi gerezani, ila unapelekwa kwenye gereza la shetani. Gereza la shetani yenyewe mateso yake ni kwamba unakiona cha mtema kuni. Kuna mtu ananielewa aseme amina. Ezekiel 18 mstari wa 23 Biblia inasema, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu muovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Ezekiel 18 mstari wa 23 Biblia inasema, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu muovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Anauliza swali. Kumbe kuna mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yetu hayamfurahishi Mungu, lakini ni furaha mbele za shetani, sababu shetani amekuja kuiba, kuharibu na kuua. Mungu amekuja kubariki na uzima wa milele. Sababu Mungu akisha kuumba ujue tayari amekupa nafasi ya kuishi. Shetani anakuja kazi tatu: anaua, anaharibu na anaiba. Na kupongeza wewe kwa kumshinda shetani kwa jina la Yesu. Namba 6, toba ni kitu pekee kinacholeta msamaha mkuu kutoka kwa Mungu na kusafishwa kwa dhambi zote za yule mtu anayeomba toba. Kwa msamaha mkuu wa kwanza wa mwanadamu mbele za Mungu ni pale mwanadamu anapoomba toba akiwa na akili timamu kwa maamuzi yake yeye mwenyewe baada ya kuelewa. Kwa msamaha mkuu mbele za Mungu tunaupata kutoka na toba yetu. Na mimi naamini kabisa kwamba Mungu anakwenda kukusamehe wewe na uzao wako. Na Mungu anakwenda kurejeshea vyote ulivyokuwa umeibiwa kwa jina la Yesu. Na Mungu anakwenda kukupa karama ifanye kazi ambayo shetani alikuwa ameizuia kwa jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Kwa hiyo ukiona unaishi, ujue kabisa kwamba kuna uwezekano kuna mahala unamkosea Mungu. Na kama unamkosea Mungu, unahitaji toba. Toba inarejesha utukufu na utu wa mwanadamu uliokuwa umepotea. Ukienda kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 na 24, Biblia inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kumbe unapotenda tu dhambi, upungufu wa utukufu wa Mungu unakuja kwako. Maana yake ni kwamba ile nguvu iliyokuwa kwako ya Mungu inaondoka. Kumbe kitu ambacho kinafanya shetani anatushambulia kirahisi ni utukufu wa Mungu. Nguvu za Mungu zinaondoka kwenye maisha yetu. Zinaondokaje? Pale tunapokuwa tumetenda dhambi. Ndio maana mtu aliye ndani ya dhambi ni rahisi sana kupata mashambulio ya ajabu ajabu. Unakata tamaa ovyo ovyo, unaonewa, unaibiwa, unaanzisha hiki kinaisha, unaanzisha hiki kinakufa. Lakini 24 Biblia inasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kumbe toba, toba, ukiingia kwenye toba tayari unaanza kuhesabiwa haki hapa duniani na huko juu mbinguni. Na hiyo haki ije kwako kwa jina la Yesu. Adamu alipotenda dhambi alipoteza utu na utukufu aliokuwa amepewa na Mungu. Adamu alipewa laana ambayo mpaka leo amefanya wanaume wote tunakula kwa jasho, tunateseka. Halafu baadaye Mkeo anaambiwa watoto wako, huyo baba yenu alikuwa watunzi. Alafu watoto nao wanakutesa tena uzeeni. Kwa hiyo mwanaume usiseme kwamba wanangu hawanisaidii. Hapana, sisi tunateseka mpaka tunakufa, sababu ni laana ya baba yetu Adamu. Kwa unapoona mkeo anaanza kuwasimulia wanao, baba yenu alikuwa ananifanya hivi, baba yenu alikuwa ananifanya hivi, na wao wakakudharau, wanatimiza ile laana ya kwanza iendelee kwenye maisha yako. Ndio maana huwezi ukamkuta baba anawaambia watoto wake kwamba mama yenu alikuwa malaya. Hakuna mwanaume wa namna hiyo. Lakini ninyi wa mama, baba yenu alikuwa malaya. Yaani sasa ndo watoto wanamchukia kabisa baba yao. Sisi wanaume, Mungu tusaidie. Toba hii ya leo, hao watoto tunajua uzeeni. Mimi nilipiga marufuku nikienda nyumbani, baba anampa nyingi, mama anampa kidogo, au nawagawia wote. Lakini ile mama eti nimemuita huku chumbani nimempa nyingi na baba huku nimempa kidogo, nilijua kabisa kwamba na mimi watoto wangu wamtafanya hivyo hivyo. Leo wewe baba yako unamfanyia nini? Tuliongea wiki iliyopita. Amina. Mwanzo 3 mstari wa 16 mpaka 19. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kwa hiyo haya mambo unayoyaona ya Beijing kwamba wanawake wajitawale, wanawake wajitegemee, hakuna utawala wa mwanamke hapa duniani. Biblia ilishasema ni wanaume ndio watakao kutawala wewe mwanamke. Kwa sababu gani? Ni agano ambalo Mungu alilitengeneza kutokana na dhambi tuliyoitenda. Ukitaka mwanaume umtawale, mwanamke umtawale mumeo, ukubali wewe ndo uliye kwa jasho. Laana aliyopewa Adamu ihamie kwa mwanamke, yani mkubali na mimba mtupe sisi. Wamama, mtupe sisi mimba, tubebe sisi. Lakini Biblia imeishasema kwenye Mwanzo 3 mstari wa 16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, si mtoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Ndio maana wanaume, wanawake, mkisema kwamba mnataka na nyie mjitegemee, mnaharibu. Msitake sana kugombea hiki kitu kinachoitwa single mother, ni kibaya. Wenzenu huko Ulaya walioamua kuwa masingle mother, wakifika uzeeni wanapata shida. Afrika huu si utamaduni wetu wa mtu kuishi single mother. Muombe Mungu akupe neema ya kuolewa na yule ambaye Mungu aliumba unayefanana naye, ambaye wewe umetoka kwenye ubavu wake. Full stop. Haya mambo mengine ni ya wanaharakati, watu waliokwenda shule. Wanadhani wanajua kila kitu. Maana yake nini? Wanabishana na hili andiko. Lakini mwanaume aliambiwa nini? Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo. Ndio maana nyie mnapenda sana sisi tuwasikilize, kwa sababu mrutifanya wajinga kuanzia kwenye bustani ya Edeni. Ndio maana mwanaume usipomsikiliza mkeo, yani hapo ni ugomvi, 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 ugomvi. Kuna wakati mwingine mwambie tu sawa, sawa, sawa. Akikwambia nataka kanga, mwambie twende. Twende. Siku moja mke wangu akaniambia twende, leo nataka kula hotelini. Nikamwambia twende, twende. Tukawasha gari. Tulipofika pale nikajifanya kama nachukua simu, naongea, afu natoka nje, afu narudi, afu nikaenda kwenye sehemu ya swimming pool, huko nawekaweka mikono mfukoni, nawekaweka mikono mfukoni. Niliporudi tumeenda kaa pale, wanatuletea kile kitabu cha menu. Nikasema, nikainuka nikaangalia hivi. Nikasema, aya, nishadondosha hela, Mungu wangu we. Hebu twende. We pita huko, hii njia niliyopita mimi, ngoja nipite huko. Tukaanza kutafuta, tunatafuta. Anatafuta, mimi moyoni najua sina hela, lakini si tumeishafika hapa. Hela sina, lakini eneo la tukio tumefanyaje?
Kwa hiyo tuliondoka pale, hakuna malalamiko, wote tuna huzuni, hela sijui nani kaokota. Tunaenda mpaka kwa manager, bwana hebu waulize watu waliokaa hapa. Manager anauliza, jamani kuna mtu yeyote ameokota hapa pochi? Na kule nyumbani nako pochi nilikuwa nimeficha. Na ile pochi niliitupa kabisa, haikuonekana tena. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Siku moja watoto wakanipigia kelele nyumbani. Baba sikukuu, sikukuu. Sikukuu, sikukuu. Sikukuu, sikukuu. Katoka nje. Kachukua mpira. Kachukua dumu. Nikanyonya mafuta kwenye gari. Wao walikuwa wanajua tunaenda bichi. Nikabakiza yani yakaisha kabisa. Nikawasha. Pandeni twende. Vaeni, vaeni, vaeni. Wakavaa, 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 wakaingia wote. Mama yao mbele. Gari nikaendesha, yani nimeweka nyimbo. Enzi hizo ndo Rose Muhando anaimba sana. Kwa tunaenda. Tunaenda, tunaenda, yani huko nje yani wanafurahi watoto wanafurahi. Tulipofika sehemu gari nikasikia du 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 du, nikaikimbiza kengeni, du du du, nikaikimbiza kengeni. Pembeni nikaenda kama vile nataka kuingiza kwenye shimo, nikapeleka huku, nikataka tena kupeleka kwenye shimo lingine, nikapeleka huku, nikaiweka vizuri. Vipi? Sijui shetani gani huyo. Wewe kwanza nipumzike. Nikajua tu hapa mafuta yameisha. Kumwambia mama, hebu jaribu kuendesha hapa. Akaenda pale akawacha. Trrr, trrr, trrr. Kaita fundi. Fundi nishamtumia message. Chukua bodaboda haraka, kimbia hapa. Fundi akachukua bodaboda akaja. Kufika pale akakorokochoa korokochoa, akasema tumeua injini. Tumeua injini. Tunafanyaje sasa? Hapa ngoja tu niwazime gari yangu. Lakini hii gari mwenyewe anakuja kuichukua sasa hivi, niwarudishe nyumbani hii tuivute. Akasema Mungu asante. Watoto wakasema baba jamani, baba pole, baba pole, pole. Nikasema nimepona hapa, nishapona. Hapa nishapona. Lakini kwanza nimewasikiliza. Amina. Amina. Yaani kuna vita nyingine si ya kupigana na mwanamke wala na watoto nyumbani. Mwanamke na watoto wake ni jeshi kubwa. Unatumia mbinu tu. Tumia mbinu. Tumia mbinu. Siku moja tena nyumbani tulikuwa hatuna hela ya unga. Akasema hapa hamna hela ya unga hapa. Fanyaje sasa? Mama hapa leo akiliki hapa. Nikaenda, ilikuwa ni kawaida yangu kupika pika na mke wangu kule jikoni. Akasema hapa sasa ni kuharibu kabisa hapa. Hii mboga ni nzuri. Hawa watoto wasiharibu, tulie kesho, bora usiku huu tulale, lakini tule kesho. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri? Tule nini? Kesho. Maana kesho ndo kubwa kuliko leo, si ndio? Nikaenda nikamtuma mke wangu nani chumbani, akaenda. Mimi nikachukua chumvi nikaweka mle ndani ya maji. Sufuria ikatokota ikatokota ikatokota, tukapika. Ugali haukomai. Ugali haukomai, nikamwaga, hamna kitu, ugali haukuiva. Kila mtu anaweka hivi mkono mpaka chini, afu unga umeisha. Nikajua mboga, kwenda kukopa mboga dukani kwa mangi hakuna, lakini unga unaenda kukopa. Asubuhi nilienda kopa unga kwa mangi, tukala mchana. Watoto wakaendelea kusema tunaye baba aliyebarikiwa na Mungu. Kumbe mimi nilizuia chakula cha usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Adamu akaambiwa, umemsikiliza mkeo, nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Hili ni agano. Dhambi hii mpaka leo haina toba. Wanaume wote, hata kama una cheo, lakini ukinunua TV nyumbani kwako hauiangalii, anaangalia houseboy na housegirl. Ukijenga lijumba likubwa haulali mle ndani mara kwa mara, wanalala watoto wako, wewe unabaki huko unazunguka zunguka unatafuta.
Maana yake ni kuna maagano ya toba ambazo ni toba za asili, ni dhambi za asili. Hizi mbili huwezi ukazikwepa. Ndio maana tunasema siku zote Mungu atusaidie. Wamama msitupe watoto chooni, wababa tuwajibike kwa ajili ya familia zetu. Baada ya kusema hayo, naomba usimame mahala ulipo. Tamka maneno hayo, sema: E Bwana Yesu, uandae moyo wangu na nafsi yangu.
Ee Bwana Yesu, uandae moyo wangu na nafsi yangu.
Naomba Mungu, majira haya unipe roho mwenye unyenyekevu, nikaombe toba mbele zako.
Naomba Mungu, majira haya unipe roho na unyenyekevu, nikaombe toba mbele zako.
E Mungu, nifutie dhambi zangu, mimi na uzao wangu, pamoja na ukoo wangu na taifa langu, kazi za mikono yangu zilizo katika dhambi.
E Mungu, nifutie dhambi zangu, mimi na uzao wangu, pamoja na ukoo wangu, na taifa langu, kazi za mikono yangu zilizo katika dhambi.
E Mungu, naomba unisamehe.
E Mungu, Naomba unisamehe.
E Mungu, nimetenda mengi yaliyo sirini, nimetenda mengi, hakuna mwanadamu anayeyafahamu, bali wewe unayafahamu.
E Mungu, tenda mengi yaliyo sirini, nimetenda mengi, hakuna mwanadamu anayeyafahamu, bali wewe unayafahamu.
Naomba toba, unisamehe.
Naomba toba, Unisamehe.
E Mungu, kuna wakati mwenendo wangu na kauli zangu vimetenda dhambi.
E Mungu, kuna wakati mwenendo wangu na kauli zangu vimetenda dhambi.
Mungu umeniona na ulisikia, lakini mpaka leo umeniacha niwe hai.
Mungu umeniona na umesikia, lakini mpaka leo umeniacha niwe hai.
Lipo kusudi umeliandaa katika maisha yangu.
Liko kusudi umeliandaa katika maisha yangu.
Naomba toba, unisamehe.
Naomba toba, unisamehe.
Bwana Yesu, tarehe ya leo ninapoingia kwenye toba, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Bwana Yesu, tarehe ya leo ninapoingia kwenye toba, uifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kila mabaya, kila dhambi nilizozitenda unisamehe.
Kila mabaya, kila dhambi nilizozitenda, unisamehe.
Niko mbele zako na ninakiri ya kwamba mimi, taja majina yako matatu, nimetenda dhambi.
Niko mbele zako na ninakiri ya kwamba mimi, Emmanuel, nimetenda dhambi.
Taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetenda dhambi.
Taifa langu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetenda dhambi.
Ukoo wangu umetenda dhambi.
Ukoo wangu umetenda dhambi.
Adamu na Eva walitenda dhambi.
Adamu na Eva walitenda dhambi.
E Mungu, dhambi yoyote iliyo ya asili niliyoirithi, naomba unisamehe mimi na uzao wangu.
E Mungu, dhambi yoyote iliyo ya asili niliyoirithi, naomba unisamehe. Mimi na uzao wangu.
Bwana Yesu, nainua mikono yangu nikisalenda, nikinyenyekea, kila nilipokosea, naomba unisamehe.
Bwana Yesu, nainua mikono yangu nikinyenyekea, Kila nilikokosea, naomba unisamehe.
Kuanzia leo, jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo, jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Nipe neema ya kukujua wewe na kukutumikia na kujifunza neno lako na maonyo yako yakae ndani yangu.
Nipe neema ya kukujua wewe na kukutumikia na kujifunza neno lako maonyo yako yakae ndani yangu.
E Mungu, nakuomba unisaidie mimi na uzao wangu na wote walio katika nyumba yangu tuishi katika usafi wa toba na ondoleo la dhambi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
E Mungu, nakuomba unisaidie mimi na uzao wangu na wote walio tuishi katika usafi wa toba ondoleo la dhambi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.